Salamu, assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye VAR, sehemu ambayo utapata kusikia habari mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Saidi Tuntu, tuita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Niko na Golisen MURO wakimwita kocha kwa wakati huu. E bwana kocha, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa kabisa Saidi Tuntu.
Mambo yanakwenda,
Degree holder mjini mpya. Niko sahihi kabisa.
Tunatamba tu hivi, hawaamini macho yao.
Uko vizuri, hongera zako. Hongera zako.
Taji wa kwanza, taji wa pili, ushakuwa na hivi vitu unatamba vizuri kabisa mjini hapa.
Uhai, afya. Naomba Mungu akulinde tuendelee na shughuli zako
Simba Sports Club umetazama vizuri, lakini kabla ya kuendelea tuchukue walau sekunde mbili kuiombea Simba Sports Club, walau sekunde mbili.
kabisa.
Tunakaa kimya kwa utulivu kweli kweli kwa ambayo wanapitia, alafu tuendelee mbele.
Sheria ipi ya FIFA inasema?
Hakuna sheria yoyote inazungumza hivyo, labda timu ikiwa hainasuasua hivi unaiombea walau kwa dakika mbili, alafu sisi wazalendo bwana,
Unaweza ukae kimya au uiseme.
aidha wakae kimya, tuiseme sasa.
Au uiseme. Natamani kuisema.
Tuiseme kidogo.
Naanzia kwenye engo ipi ya ndani ya kiwanja au kwenye benchi la ufundi?
Naanzia kwenye engo, tuanzie kwenye benchi la ufundi ambapo leo nataka tumgusie meneja Dimitar Pantev moja kwa moja. Kuna namna hivi Dimitar Pantev anakosea kwenye upangaji wake wa kikosi nambari moja, kwa sababu second half anakuja na moto kuliko hata first half ambapo ndo kikosi chake kinakuwa kinaanza. Au ni ugeni wa wachezaji bado tumpe muda, au kuna namna machaguo yake sio sahihi?
Ya, wanasema miongoni mwa vitu ambavyo vinamtambulisha kocha mzuri ni pamoja na kitu kinachoitwa tactical flexibility.
Tactical flexibility.
Unyumbulifu wa kimbinu ama unyumbulifu wa kuendea mchezo ama unyumbulifu wa kuapproach mchezo wowote. Ukikosa unyumbulifu huo wa kimbinu, hiyo tactical flexibility, ni nyingi watu watakuwa wanaweza kukutabiri, sivyo?
Ndio.
Kwa sababu watakuwa wanajua Saidi Tuntu juzi alicheza na timu A, sawa, nilimuona timu yake ikifufuka sana dakika ya 60 ya kipindi cha pili mpaka 90.
Ndio. Ndio.
Jana akacheza na timu B, timu yake ilipata nguvu kuanzia dakika ya 70. Aha, akija mtu na timu C, unajua anachokifanya?
Ndio.
Anasema hawa timu yao wage inakuwa active sana kipindi cha pili. Sisi tunachokifanya tutapiga ambush kipindi cha kwanza, tuhakikishe tunapata matokeo mpaka wanafufuka kwenye hicho kipindi chao cha pili wanachokitegemea.
Ndio.
Tuna kitu kapuni, kazi yetu ni kuzuia na kufanya zile.
Manake mpaka wanafufuka washaondoka na mtaji muda mrefu tu.
Nimeongea hiyo kwa makocha wengi, hata kwenye ngazi ya mtaa, hata sisi ambao tumesoma mpaka level za coaching, timu za vijana na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe unanyumbulika. Kama wanakutafsiri wewe second half ndo unakuwa the best kwenye namna unavyoreact kwenye mchezo baada ya maswali ulioulizwa. Kuna watu watakuja kuambia first half sisi tunamaliza kila kitu, hatukupi huo muda wa maswali namna ya kuyajibu.
Okay.
Inatokea. Sasa kwa Pantev binafsi namuona anaingia kwenye hilo kapu la makocha ambao timu pinzani anayokutana nayo kama ina video analyst wazuri, wale wasaidizi wa benchi la ufundi ambao wao wanachunguza tu video za wapinzani wao zilizopita, inawezekana walishaifanyia kazi hii system tunayoizungumza ya Simba gari lao kuwaka kipindi cha pili, hasa baada ya mabadiliko fulani yanapokuwa yakifanyika, unaiona timu yao ina push.
Ndio.
Wiki iliyopita tulizungumza namna ambayo Simba ilikuwa inamkosa striker kiongozi.
Kiongozi.
Leo striker kiongozi alikuwepo, lakini maeneo mengine nyeti ndani ya kiwanja unaona players walikuwa ni sahihi, lakini kutoa 100% haikuwepo kipindi cha kwanza.
Ndio.
Second half plus mabadiliko ndio ulikuwa unaona timu inakuonyesha ilivyokuwa na njaa ya kupush kukomboa hayo mabao mangapi.
Mawili.
Lakini ilikuja wakati gani? Sababu ilikuja tayari timu inaongozwa mabao mawili. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa substitution imefanyika wakati timu iko kwenye pressure, Timu iko kwenye saikolojia ngumu. At least timu inapambana i level scoreboard, at least 2-2, watasema tumevuna alama moja ugenini. Hapo ndipo uliona Pantev sabu alizozifanya Mukwala, Soa, Jean Shalawa, Alassane Kante na kadhalika. Kuna wakati ukaona kuna kitu kina push.
Manake sabu za kocha Dimitri Pantev.
I mean Morris Abraham kwa sababu huwa alianza.
Manake sabu za kocha Dimitri Pantev au kumuita meneja wakati anapotia wachezaji inakuwa ni too late, muda umeshakwenda.
Inaweza sio too late kwa sababu kuna wakati imempa mafanikio.
Ndio.
Mchezo dhidi ya JKT Simba alipata ushindi dakika za majeruhi, na ni baada ya hao kina Morris Abraham kina Soa kuingizwa, so alipata matokeo ya ushindi, si ndio?
Ndio. Lakini leo karamu ililiwa mapema sana.
You understand eh? Hata mchezo dhidi ya Namungo wa ligi kuu hapa Simba alipata pia mabao kwenye dakika za kipindi cha pili, Selemani Mwalimu alifunga bao, si ndio?
Ndio.
Simba alipata mabao mawili kwenye mchezo wa Nsingizini Hotspurs kule Eswatini kipindi cha pili.
Ndio.
Moja alifunga kipindi cha kwanza kupitia Wilson Nangu, kipindi cha pili Kibu Denis alipiga chuma mbili.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kuna baadhi ya maeneo ambayo mwalimu kama vile timu zimeanza kumtabiri, timu yake inakuwa hatari sana inaporejea baada ya break. Lakini kabla ya break, wapinzani wanaofanya homework vizuri wanatumia hilo gap la timu kuwa haijakliki kwa haraka, wao kuweza kucapitalize. Ndio maana mwalimu inaweza kuwa moja ya vitu anachoumiza kichwa yeye pamoja na Matola, walimu hawa wawili, ni namna gani ile display ambayo Simba wanaoifanya kipindi cha pili ifanyike kuanzia mwanzo wa mchezo.
Ndio. Ndio.
Na hapa sasa tunaingia kwenye eneo la uchaguzi wa aina ya wachezaji. Leo hii tunaona players ambao walikuwa na takwimu bora sana msimu uliopita. Mukwala na Soa wote walimaliza misimu na mabao nafikiri 13 13, lakini wote utaona wanapata shida sana kuanza kwenye kikosi cha Pantev.
Ndio. Ndio.
Sasa Pantev anapenda timu inayopossess, inayokaa sana na mpira, hivyo anakuwa anahitaji sana viungo wengi.
Ndio.
Kuna muda mpaka anaingia kwenye mtego wa kuona naweza nikaenda kwenye mechi bila striker asilia, kitu ambacho alikifanya dhidi ya Petro Atletico.
Ndio.
Sasa timu zikifanikiwa kukufahamu kwenye hicho kitu, hawakupi hiyo chance kipindi cha pili tena, wanaenda kuua matumaini yako kipindi cha kwanza.
Ndio.
Utarudi second half umepanic, utarudi second half timu yako hata kila wanachokielekeza players tayari wana majibu yao binafsi kichwani.
Ndio.
Sijui kama unaelewa vizuri.
Ndio.
Yaani ni sawa sana mtoto ambao umeshindwa kumcontrol vizuri katika ukuaji wake. Kuna level akifika yeye tayari anajibu majibu yake kichwani, sio majibu ya kile nilichofundishwa na wazazi.
Ndio.
Kwa akiyatazama yale maisha anasema jibu la hii sio kujituma.
Na ndo hapo wahenga wakasema asiyefunza na mamaye ulimwengu utamfunza.
Ehe, ehe. Kwa hiyo mtoto anaweza akakua akasema, mzee hakuwahi kuniambia bwana, kuna kuhaso, kuna kufanya kazi mwaka mzima sijalipwa kwenye kampuni, najitolea nipate uzoefu.
Ndio.
Yule mtoto anasema, kwa sababu mzee hakuwahi kunipitisha hii njia, hem nijichagulie majibu binafsi. Anaenda kuiba kule, anakutana na walimu wazuri, unajua ambao huwa wanamfundisha vizuri.
Ndio.
Sasa ndo timu inapokuwa imeingia kwenye mode ya tayari kipindi cha kwanza akijawa sawa, kila mtu bora unayemuingiza unaweza ukamkataa kwenye eneo hili.
Ndio. Moja.
Hawafanyi tena vitu kwenye utulivu, wanafanya vitu kulingana na muda unakwenda na tunatakiwa tupate matokeo.
Ndio.
Pale ndipo inapozaliwa panic, ama kama ni button inabonyezwa inaitwa panic mode, button ya mood ambayo inakuwa ni ya panic zaidi.
Ndio.
Sasa kwenye kupanic ndo kuna chances nyingi zinaweza zikatengenezwa, lakini mchezaji amebutua, kampa kipa, kambabatiza mchezaji mwenzake. Utulivu unapoteaga sana timu ikiwa nyuma ina pressure ya kusawazisha, kitu ambacho Pantev anapaswa sasa kuja na kesi nyingine ya kuhakikisha timu yake at least inaweza kucapitalize kipindi cha kwanza na kupata matokeo. Hatusemi Simba inacheza vibaya kipindi cha kwanza, tunasema Simba inaingia kwenye mtego wa kuona kisaikolojia imeshaupoteza mchezo kwenye kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili inakuja saikolojia mpya kwamba hii Simba kuona hatujaiona kipindi cha kwanza, aidha baada ya mabadiliko ya wachezaji ama baada ya mabadiliko ya kiuchezaji, ambayo tunasema ile playing style.
Ndio. Ndio.
Hapa ndipo ambapo Mwalimu Pantev anaingia kwenye maswali mengine ya kujibu kwamba why timu yake ya kipindi cha pili inakuwa bora sana, aidha ni mabadiliko ama mbinu za kiuchezaji kuliko ambavyo inakuwa timu ya kipindi cha kwanza.
Mm. Mm.
Sasa hili ni swali ambalo kabla ya mchezo wa Esperance wa Januari 23 na marudiano Januari 30, 2026, Mungu akitupa uhai, inawezekana Pantev akatumia hili dirisha dogo pamoja na time hii ya kuanzia Disemba mpaka Januari patakuwa na utulivu, akatumia kama mini pre-season, ki pre-season kidogo wakati AFCON inaendelea, kwa ajili ya kuona anatibu vipi hivi vipindi viwili vyote viwe vina balance.
Ndio. Ndio.
Haya anaweza kubalance upepo wake wa kipindi cha kwanza na upepo wake wa kipindi cha pili.
Kwa meneja Dimitri Pantev bado anatosha, kwa maana anatosha pale Simba Sports Club.
Mimi kiukweli kwa Simba Sports sina shida na meneja, anafanya kazi yake bora sana, lakini haujawa meneja bora mpaka umeendelea kujaribu na kukosea, kujaribu na kukosea.
Mm. Ndio.
Kumbuka Simba ni klabu yake ya tatu Afrika.
Ndio.
Tangu amekuja Afrika hajawahi kufundisha timu yenye pressure ya Simba Sports.
Mm.
Alifundisha Victoria United kutoka Cameroon, akachukua nao ubingwa kwa mara ya kwanza, si ndio?
Ndio. Mm.
Alifundisha Gaborone United akachukua nao ubingwa kwa mara ya kwanza. Tupo vizuri, lakini yupo na Giant.
Mhm.
Hao Gaborone na Victoria United ya Cameroon hawajawahi kufika hata hizi hatua za mtoano, robo finali na kadhalika.
Ndio.
Simba imewahi. Kwa hawezi akatumia kila alichokuwa anakifanya kule kwenye klabu ya Victoria ama Gaborone kikawa sambamba na hichi Simba.
Ndio.
Kwa Simba utakutana na pressure ya mashabiki, utakutana na pressure ya viongozi, utakutana na pressure ya wachezaji.
Mm. Ndio. Mm.
Kila mmoja anatamani kuvaa jezi aingie kiwanjani aibebe Simba.
Mm.
Hapo unakutana na timu imeshasajili. Hapo unakutana na mashabiki wanajuaga timu yetu haishiagi makundi.
Ndio.
What to do?
Kuna namna wameshajiweka legacy yao bwana.
Lazima. Yes. Kwa mimi sina shida na mwalimu. Nina shida na baadhi ya vitu ambavyo anapaswa kuviboresha kwenye ile trial and error method, kujaribu na kukosea ili uweze kuwa perfect, mkamilifu kwenye ubora wako kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho tu mtu anapaswa kufanya.
Yes, umemweleza vizuri kabisa kocha Dimitri Pantev kwa mawanda mapana namna gani amekuwa bora, lakini sehemu gani ambayo anapelea pelea kidogo.
Yeah.
Lakini kabla sijaondoka hapa au kukuaga, naomba sasa uambie watazamaji wa JM News TV wasiache kusubscribe, like, share na kucomment ili wawe wa mwanzo kabisa kupata mahojiano haya na moja kati ya nguli kabisa nyinyi wa michezo. Mnafanya vizuri kweli kweli.
Ya, na umemaliza kila kitu, sio?
Ndio.
Mimi napigilia tu msumari alichokisema hapa mfalme wa anga za kimataifa, hebu kipigie mstari na ukibolt, kwa maana ya kukolezea kabisa.
Mm.
Subscribe channel yetu JM News TV kama unavyoiona hapa nyuma, lakini jitahidi basi kuview kila video tunazokuletea hapa, kwa sababu ni madini juu ya madini, burudani juu ya burudani, lakini ni elimu juu ya elimu. Zaidi sana pia like, comment yoyote ambayo unaona ni hisia sahihi kwako, sisi tutaipokea. Whether kuna mambo hayakuwa sawa, umelipuka nayo, don't worry. Lakini kikubwa, kwa sababu football is a fair game, ni mchezo wa kiungwana, basi pia nawe kuwa fair ili tuendelee kupush. Karibuni sana, bienvenidos, mpaka wakati mwingine.